How is your Wednesday so far?
Wednesday is good.
Ehe.
Yeah, nashukuru.
Na kuona tu umevalia outfit yako kabisa, umetoka kazini?
Nimetoka kazini.
Eh. So there is no rest. Sasa kawaida huwa tunasikia obstetrician, gynecologist, lakini saa zingine hizi terminologies huwa zinatukanganya. So obstetrician na gynecologist, kazi ni moja ama kuna kazi tofauti tofauti ambazo huwa mnafanya? Alafu sasa ndo tuingie kwa ile cosmetic gynecologist.
Utaalamu ni moja. Uzamili wa uzazi na magonjwa ya wanawake.
Okay.
So uzamili wa uzazi ni kutibu wanawake wenye wako na mimba. Alafu magonjwa ya wanawake ni yale yenye wanawake wanapata wakati hawana mimba.
Okay.
Lakini kazi ni moja.
Sasa hao magonjwa ambayo wanawake wanapata sana sana kama hata mtu hana ujauzito ni kama gani?
Kama fibroids, kama ugonjwa wa zinaa, kama kansa ya njia ya uzazi, kama hizo.
Hizo.
Yeah.
Okay. Sasa wewe yako ni obstetrician, alafu na naona pale kuna cosmetic gynecologist.
Ndio.
So hii cosmetic gynecologist ni gani?
Cosmetic gynecologist ni utaalamu wa juu. Na cosmetic gynecology yenyewe ni kupatia wamama usaidizi kwa kurembesha sehemu za siri za wanawake.
Inarembesha sehemu za siri za wanawake?
Yes, inarembesha sehemu za siri na kutibu pia matatizo yenye yanatokea na tendo la ndoa, kutibu matatizo ya kukula chumvi, menopause ya wanawake, matatizo kama ukavu wa uke, matatizo kama kulegea kwa uke, matatizo kama kushindwa kushikilia mkojo, matatizo kama hayo.
Okay. Okay.
Matatizo yanatokea na kujifungua na kukula chumvi na kwa tendo la uzazi.
Okay. Sasa before tuingie kwenye sasa kudadavua kwa undani, ulijipataje hapa? Manake this feels like a very, it is, nimeambiwa kwamba mko tu wawili Kenya nzima.
Ndio. Ndio.
So ulijipatapataje hapa mpaka ukaamua mwanzo kuwa daktari cha kwanza, alafu ukadecide kwamba other than kuwa daktari, this is the field ambayo nataka kuspecialize in?
Niliamua kuwa daktari nikiwa na miaka 14.
Okay.
Na kwa hiyo miaka nilijua kwamba nitakuwa daktari ya wanawake. Hiyo nilijua. Nilipewa msukumo mkubwa na mamangu kwa sababu alipitia shida nyingi ya kunipata. Na kwa kunielezea niliamua ninataka kusaidia wanawake wenye wanapata shida kama hizo. Na nilizaliwa Ukraine.
Okay.
Kwa wazazi wa Kenya, tukarudi nyumbani kabla nifikishe mwaka moja.
Okay.
Nikasoma St. George's Primary School, Precious Blood Secondary School Riruta. Nikajiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea udaktari, alafu pia kusomea sasa magonjwa ya wanawake na uzamili wa uzazi, OBGYN. Baada ya hapo sikuweza kupata ajira.
Okay.
Sikuweza kupata ajira moja kwa moja, sasa ikabidi nipate kazi ndogo ndogo, locum, kazi ndogo ndogo yenye malipo madogo. Na ilikuwa ngumu sana, sana na ni shida yenye madaktari wengi Kenya wanapata.
Wanapitia.
Wanapitia. So wakati huo niliamua kutafuta kazi UAE. Na wakati wa kutafuta hiyo kazi niliona kwamba cosmetic gynecology inakuwa sana kwa haraka UAE.
Okay.
Na wakati wa mafunzo yangu, walimu wangu wote walikuwa wananiambia unachukua muda mrefu sana kushona ngozi baada ya upasuaji, unajaribu kurembesha, mtoto ndio ashatoka, mama ndio ashafurahi, mbona unashinda ukirembesha ngozi, mbona unashinda ukifanya hivyo? So nilikuwa nafikiria ni shida. Lakini nikagundua kwamba kuna kazi kama hiyo, kuna cosmetic gynecology ya kurembesha njia za siri na sehemu za siri, na nilijua hapo ndio nitafaulu. Lakini ilikuwa ngumu sana kujihamisha na kuhamisha familia.
Okay.
Masomo yangu yalifadhiliwa na familia. So wakati niliamua kwamba haitawezekana kwenda Dubai kuishi na kufanya kazi, niliamua nisome huko na Poland na nifanye kazi ya cosmetic gynecology hapa nchini.
Okay.
Na kuwa mwanzilishi wa kitu mpya ama sehemu mpya Ya gynecology ni ngumu sana, lakini nilianza kliniki yangu kibinafsi, Alora Medical Practice, na siku 30 baada ya kufungua hiyo clinic tukapata janga la COVID-19 likatokea. Miezi kwanza ya 6 tulipata wagonjwa watano peke yake, na nilitumia hiyo wakati kujenga cosmetic gynecology na kuelimisha umati na kuelimisha umma juu ya cosmetic gynecology na juu ya magonjwa ya wanawake sana sana kwa mitandao. Na kliniki yetu ikakua na saizi tuko na wagonjwa kama 6,000 na tunafanya cosmetic gynecology na inaendelea vizuri sana.
Sasa hapa kwa hawa wagonjwa hapa kwa hawa wagonjwa tano, how did they know kwamba hata clinic kama hii ina exist? Muli advertise? Ni wao wenyewe walikuja, na walikuwa wamekuja kwa ile cosmetic kurembeshwa sehemu zao za siri, ama ilikuwa ni kuja kutibiwa magonjwa mengine?
Ilikuwa kuja kutibiwa magonjwa mengine, na hatuku advertise, but tulianza kuelimisha umma. Tulianza kuelimisha umma kuambia kuna kitu kama intimate wellness. Kuna magonjwa ama matatizo ya tendo la uzazi yenye wanawake ni kama hawakubalishwi kuongea. Kama wako na hiyo shida ni vizuri waseme kuna huduma kama hizo, huduma zenye zilikuwa zinapatikana Europa, zilikuwa zinapatikana kwa nchi zingine lakini sio Afrika sana, sana sana Kenya. Na hivyo ndio tulianza kuambia watu kwamba kuna usaidizi, lakini haikuanza na cosmetic gynecology, ilianza na shida zingine, hata mimba tu. Yeah.
Watu wanakujia.
Watu wanakujia, tulianza kuongea kwa mitandao, tulianza kufanya lives nyingi, Instagram lives nyingi. Sana sana ya kwanza I think ilikuwa nilifanya na Janet Mbugua. Nilianza kupatiana ushauri na watu wakaanza kukuja kwa mitandao na kuniambia mbona usifanye hii page yako ikuwe open, watu wakuja wakuulize maswali, upeane elimu, ushauri, na hivyo ndio nilianza.
Ushauri,
Yeah.
Okay. Sasa turudi hapa kwa cosmetic gynecologist. Mko tu wawili hapa nchini Kenya. Reception so far imekuwaje kutoka maybe kwa the ladies and maybe the men? Kwa sababu wakati mwingine mrembo anaweza kaa maybe na tatizo amekauka huko chini, dryness, extreme dryness, sehemu ya uzazi, ama ameenda kuzaa alafu kidogo akararuka, ama tu generally anasema mi nataka tu nibadilishe muonekano wa sehemu yangu hiyo, yani ipendeze zaidi. Alafu mtu anamwambia mme wake, mme anasema huo ni upuzi, unaenda kufanya nini nini nini. So imekuwaje hiyo changamoto? Has it been a challenge ama watu wamekuwa very receptive?
Kweli ni changamoto. Ninaweza sema imekuwa nzuri kwa wanawake. Shida zipo na wanataka kuzitatua. Cosmetic gynecology, huduma ya cosmetic gynecology ni ghali sana. Ukweli ni ghali. Na shida zipo, wanawake wanataka kuzitatua. Reception imekuwa nzuri sana, lakini pesa.
Pesa sasa, fulusi ndo shida.
Pesa, pesa, pesa ndio shida. Kwa wanaume bado nitasema wamenyamaza kidogo. Wanawake wengi watakuja peke yao kuonekana, waseme shida peke yao. Sana sana kwa shida, kwa matatizo zenye zinatokea juu ya kujifungua, wanaume hawataki kujihusisha sana kwa sababu unajua hiyo shida mwanamke, bibi yako ama mwanamke amepata juu yako, juu alikuwa anaenda kujifungua na mtoto wako. So hautapata sana wanajihusisha, watakuja waketi, wasiseme kitu, labda walipe, lakini hautawasikia wakiongea sana. Kuna wengine watasema ndio, kabla ya kujifungua tulikuwa hivi na tendo la kizazi ilikuwa hivi, lakini sasa imebadilika na tunataka suluhisho. But sio kila wakati.
Most of them wanake.
Most of them watanyamaza. Reception si mbaya, lakini ni kunyamaza.
Okay. And are they telling their husbands this? If let's say ushaikuwa na patient ambaye anakuambia kwamba mi hata sitaki mume wangu ajue.
Wengi sana, wengi sana. Actually 80% patients hawataki mume zao wajue. Na sana sana ni kwa sababu Ya kujifungua ama kwa sababu ya menopause ama hata kwa sababu ya bei. Wataulizwa, mbona umeenda kutumia hizo pesa zote kwa kitu kama hicho?
Pesa zote kule.
So yeah, wengine watasema, wengine watanyamaza, lakini wengi wao wananyamaza, hawataambia mume zao.
Hawatasema. Haya, sasa pengine utukumbushe tu ni vitu gani ambavyo nyinyi kama cosmetic gynecologists mna deal nazo na ni kesi gani nyingi sana ziko hapa nchini Kenya?
So tunatibu kama ukavu wa uke, dryness, vaginal dryness.
Na hiyo inaletwa na nini?
Inaweza letwa na kunyonyesha, inaweza letwa na kula chumvi, kuzeeka, menopause. Inaweza letwa hata na shida, matatizo ya psychology, kama wewe na mume wako ama wewe na partner wako hamwendanishi vizuri, utapata mwanamke anaweza pata ukavu wa uke. Inaweza letwa na magonjwa mengine kama shida ya thyroid, hormonal problems, inaweza leta ukavu wa uke.
Okay.
Yeah.
Haya, na wale ambao wanasema maybe kunywa okra water ama sijui enda tu check your diet, is it true? Ni kitu kipo kinaweza kikafanyika hivyo ama inakuwaga kujidanganya?
Okra water nitasema ni kujidanganya, lakini diet ni kitu muhimu sana kwa sababu matatizo kama obesity zina affect ukavu wa uke. Unaweza pata uko na ukavu kwa sababu ya obesity, unaweza pata uko na hata menstrual irregularities. So chenye unakula ita contribute kwa weight, na hiyo pia ita affect tendo la kizazi, ita affect libido.
Okay. Haya, cha pili?
Cha pili ni kulegea kwa njia ya uzazi, vaginal laxity. So hiyo inaweza kuja hata wakati mwanamke anajifungua, hata kama sio njia ya kawaida, hata kama ni ya upasuaji, bado unaweza pata hiyo kulegea. Unaweza ipata wakati wa menopause, na of course wakati wa kujifungua njia ya kawaida.
Okay.
Yes.
Lakini pale kwa kujifungua, si watu wanaambiwa kwamba watu ukijifungua nini pale kwa njia ya uzazi it's elastic, kwa hivyo inarudi tu?
Haiwezi rudi vile ilikuwa.
Okay.
Itarudi, haiwezi panuka ikuwe saizi ya mtoto, lakini itarudi, lakini haiwezi rudi vile ilikuwa Before, exactly.
Before.
Hata upate upasuaji, hata ujifungue njia ya kawaida, haiwezi rudi vile ilikuwa.
Okay.
Yes.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu ya hormones, kwa sababu mwili inajua kwamba mtoto lazima ipite hapo, so inaanza kupanua njia. Mwili haijui maneno ya upasuaji, so itafungua njia ndio mtoto apite. Kwa sababu ya estrogen, kwa sababu ya progesterone, so utapata njia kufunguka na kurudi haiwezi rudi vile ilikuwa.
Haitarudi hivyo 100%.
Haiwezi.
Ehe. Haya, kitu kingine pengine mnafanya sasa kurembesha?
Tunafanya sasa, tuko na huduma za upasuaji na zenye hazihusu upasuaji. So kama za upasuaji tunafanya vaginoplasty, sasa kukaza hiyo njia ya uzazi. Tunafanya labiaplasty kama sehemu za siri za uzazi zimekuwa kubwa, zimekuwa refu, tunaweza fupisha sana sana juu ya hormones ama juu ya kujifungua. Tunaweza fanya kurekebisha madhara ya FGM.
Okay.
Tunaweza fanya kitu kama clitoroplasty kwa wanawake wenye sehemu za siri zimerefuka kwa clitoris. Tunaweza fupisha sana sana kwa sababu hawatakuwa na ile sensitivity sana. Tunaweza fanya hymenoplasty, kurudisha hymen kama ilikuwa imevunjika kwa njia yoyote. Hizo ni zile za zinahusu upasuaji. Zenye hazihusu upasuaji tunafanya kama radio frequency, teknolojia ya mawimbi ya redio ama teknolojia ya mawimbi ya laser ama teknolojia ya mawimbi ya sauti yenye nguvu, HIFU, high intensity focused ultrasound. Hizo zinaweza suluhisha hiyo kulegea kwa njia ya uzazi, lakini haitakuwa na nguvu sana kama ile ya upasuaji. Kuna wanawake wengine hawahitaji ile kukaza sana, labda walikuwa wamepata upasuaji kujifungua, labda hawana shida kubwa, hawatahitaji upasuaji. Sio kila mtu anahitaji upasuaji, wanaweza tumia njia zenye hazihusu upasuaji. Pia tunafanya vitu kama intimate lightening, kuboresha ile ngozi ya sehemu za siri.
Okay. Oh, hiyo pia inafanyika?
Yes. Tunafanya sana sana mbele ya harusi.
Okay.
Yes.
Wow. This is so interesting. Sasa pale kwa FGM, Mteja akija kwako alafu amefanyiwa hiyo female genital mutilation pale, is it a must mfanye surgery? Na kama ni lazima, huwa mnamsaidiaje mtu kama yule?
Unajua hakuna wagonjwa wawili wa FGM wanafanana, kwa sababu FGM inafanywa na watu wenye sio madaktari, hakuna process, hakuna SOP. Inafanywa tu, kila mtu mwenye atapatikana atafanyiwa vingine, unakata style yako.
Unakata style yako.
So mwenye anataka kurekebisha haya madhara itabidi afanyiwe upasuaji.
Okay.
Hatuna njia zenye hazihusu upasuaji kwa sababu umekatwa na lazima turekebishe. Kuna wenye wamekatwa kidogo, kuna wenye wamekatwa sana, kuna wenye wamechomwa, kuna wenye wamedungwa, na wengine watapata shida ya kujifungua, so watataka kurekebisha kabla wajifungue, kwa sababu mtoto akikuja tena na njia ya kawaida atararua hiyo njia yote. Na kuna wengine hata hawawezi jifungua, kuna wengine hata hawawezi pata damu ya mwezi, kuna wengine hawawezi kojoa kwa sababu ya haya madhara
Ya FGM.
ya FGM.
Okay. Sasa pengine ni changamoto gani nyinyi mnapitia as cosmetic gynecologists in this field? Changamoto ambazo wewe unaweza kusema kwamba this has been a challenge ambayo kweli imetutoa kijasho.
Changamoto ni kama hata kujulisha watu, wanashangaa hii ni nini, imetoka wapi?
Hiyo sensitization.
Sensitization sana sana, kuwa mwanzilishi ya sekta mpya ni ngumu sana. Ni matatizo yalikuwa yanatibiwa kwingine, sio Afrika. So kuambia mwanamke kwamba unaweza sema uko na shida, unaweza taka kujiamini, unaweza taka kuonekana vizuri, mwonekano kuwe mzuri, confidence boost, ni ngumu sana.
Confidence booster.
So sensitization inakuwa ngumu. Pia watu wengine hawawezi, wanasema ni kama hiyo ndio FGM yenyewe, na kumbe sio FGM.
Okay.
Saa zingine hata tunatatua FGM. Shida nyingine pia ni bei. Hizi services ziko na bei ghali sana.
Ni kama shilingi ngapi hivi mtu maybe mi nataka kuja kufanyiwa marembuzi?
Ni ngumu kusema kwa sababu kuna yale unakumbuka yenye hayana upasuaji na ya upasuaji. Ya upasuaji tuseme kama America, ukitaka kufanyiwa vaginoplasty saizi ni kama $6,000, dollars 6,000. Hapa of course haitakuwa bei ghali hivyo, lakini bado ni ghali kwa sababu tunajua kwamba utaalamu huu haujaenea sana Afrika na pia hatuna ile uwezo ya kifedha kama nchi zingine. Lakini pia italingana na ile kazi yenye inaenda kufanywa, kwa sababu kama ni FGM na ni reconstruction, tunaweza fikisha hata hiyo 6,000 ya dola.
Sasa hiyo ni kama approximately how much pesa za Kenya, tupe kama bracket.
Pesa za Kenya bracket tuseme anything between 300 and 700,000.
Yeah, that's a bit costly.
It is.
Yeah, for the person.
It is costly.
Sasa maybe kuna mrembo ambaye anakusikiza na anasema kwamba mi nataka niingie katika this field of maybe being a gynecologist or being a doctor. Anapaswa ajiami na nini?
Hey. Miaka. Miaka na mikaka. So kwanza kabisa shule ya primary, shule ya sekondari, chuo kikuu, hiyo ni miaka 6 ya chuo kikuu.
Okay.
Alafu baada ya chuo kikuu ni miaka nyingine 5 internship, medical officer, registration. Alafu aingie sasa kufanya utaalamu wa magonjwa ya wanawake OBGYN. Hiyo ni miaka nyingine 4. Akimaliza miaka nyingine 2 ya kungojea kupewa certification.
Wow.
Alafu baada ya hiyo sasa cosmetic gynecology ni miaka ingine, italingana na yenye unataka kufanya. Kama unataka kufanya radio frequency surgery, hiyo ni miaka kama 2 hivi. Miaka, miaka.
Wow. Kwa hivyo hii unaweza tu ukasoma mpaka uzeeni na bado tu unaendelea ukisoma.
Bas. Unaendelea kusoma.
Haya, sasa maybe kitu ambacho in this road ukiamua kwamba nataka kuwa gynecologist, kuna mtu maybe alijaribu kukudiscourage akakwambia kwamba hiyo achana tunayo, so ufanye kitu ingine yenye maybe itaisha tu haraka, hiyo yote unasumbuka ya nini? And if there was someone like that, ulihandle vipi ile situation?
I think ilikuwa okay, nilipata msukumo mkubwa kwa wazazi, so that was good. Nilipata support, nilipata encouragement, lakini hata wao kuna wakati walisema ama ukuwe wakili, ama mama alisema ama ukuwe pediatric surgeon.
They were like, hey.
Nakumbuka kuna wakati aliniambia, "Ah, sasa hii unataka kufanya kazi ya midwife lakini unataka kusoma hizi miaka zote ndio ukuwe midwife." Nikamwambia sio midwife, ni gynecologist. Wakati wa cosmetic gynecologist, wakati wa kuanzisha cosmetic gynecology, hata wenye walikuwa gynecologist kama mimi waliniambia, "Hiyo ni nini? Mbona unataka kuanzisha hiyo? Sisi tunajua ile ya cancer, tunajua ile ya kusaidia mama kupata mimba, fertility treatment." Na hata mimi kwa wakati mwingine nilifikiria nitafanya hiyo utaalamu, nitasomea kusaidia wanawake kupata mimba, fertility, lakini nikapata kihisia ni ngumu. Wanawake wengi wana shida ya kupata mimba. Nikaona, hey, kazi kila siku sidhani kama nitawezana nayo. Hata mimi sikujipea hiyo encouragement ya kwanza. Lakini watu kama hao, kuna pia watu walinisupport sana, wakasema, "Fanya hii kazi, ukiitaka fanya, lazima ianzishwe na mtu. Haiwezi anzishwa na itaanzishwa na nani? Lazima ianzishwe na mtu.
Someone must do it.
Someone must start it." Eh, ndio nikaanza. So just courage, I guess, kujiamini na nikaanza.
And okay, we have like maybe let's say 30 seconds ndio tuingie kwa vidokezo.
Okay.
At some point did you feel like giving up? Like ilikuwa imefika kipindi alafu ukasema tu, ah, ama tu niachane nayo, it's not making sense?
Yes, sana sana wakati wa COVID. Ilikuwa ni mimi na mwenye alikuwa ananifanyia kazi kwa reception. Rent ndio inangojewa, stima ndio hiyo, maji ndio hiyo, pesa hakuna, wagonjwa hakuna. Nikasema ama nifunge tu niende nyumbani.
Sasa uli survive vipi?
Nilisurvive tu kukuja tu kazini kila siku. Mtu akikuja, in fact, mgonjwa wetu wa kwanza alikuwa wa kuingia, akasema, "Ah, hii ni kliniki ya gynecology, wacha nionekane." Si ati hata alijua ni wapi. So kukuja tu day after day, day after day, kujiingiza kwa mitandao, kuambia wanawake. Nilijiingiza kwa njia ya kuelimisha. Umeifanya pap smear? Uko na mimba? Umeisikia kitu kama fibroid? Unaweza kuwa na kansa, vitu kama hiyo. Na mwezi wa August 2020 tulipata wagonjwa wa sita, wakakuwa wa 10, wakakuwa 15.
And they grew.
Hivyo, and they grew.
Okay.